Naongea kuhusu sakata hili la Baobab na naomba nieleweke vizuri. Mimi ni mama, mimi ni mzazi, sitetei uchafu aina yoyote anaofanya mtoto jirani,
Wadau wa TikTok bwana, content waga zinawaponza. Poleni sana. Huyu jamaa anatafutwa na jeshi la polisi baada ya kutengeneza clip ambayo ilikuwa na mkanganyiko.
lakini katika uhalisia vijana wetu kwa sasa ni wengi wametushinda, hata humo majumbani.
So bana, barua ya jeshi la polisi inasema kwamba jeshi la polisi linamtafuta
Ujana wao na utandawazi imekuwa ni shida kubwa kuanzia ngazi ya familia. Hili lilojitokeza Baobab ni baya sana, lakini mimi ninachoongea, tusishambulie shule.
linamtafuta kwa kuendesha msako nchi nzima mtu ambaye anaonekana kushoto mwa taarifa hii, ambaye ametengeneza na kusambaza picha mjongeo, yani video clip, akitangaza kuwa anamuuza mtoto aliyembeba kwa shilingi 1,600,000.
Angekuwa kahusika mwalimu, angekuwa kahusika mkurugenzi wa shule, tungesema shule ndio haina maadili.
Msako huo utahakikisha anakamatwa ili hatua nyingine za kisheria ziweze kufuatwa.
Jamani, mimi ni jirani kabisa wa Baobab. Watoto wana ufaulu mzuri kabisa, wana maadili mazuri kabisa, wanavaa kiheshima, mtaani huwezi kukutana nao wanarandaranda ovyo ovyo.
Aidha, jeshi la polisi linalaani kitendo cha kikatili na kilicho kinyume na sheria. Pia
Ni shule ina hadhi yake, ni taasisi, na ndio maana hata serikali imeiamini.
inatoa wito kwa wananchi kuendelea kufichua vitendo kama hivyo, vilaani na kuvikemea, kwani vinaweza kusababisha madhara kwa watoto, ili hatua zichukuliwe kabla ya madhara hayajatokea.
Mitihani inasahihiwa humu, mitihani ya taifa. Kwa hiyo mjiulize kwamba kama haina sifa imekuwaje?
So bana, huyu jamaa baada ya kuona hiyo clip yake imeenda viral, akaenda kutoa clip nyingine akiweza kufafanua ilikuwaje mpaka akaamua kujirekodi hiyo video kwamba anamuuza mtoto.
Anapoingia mtoto mmoja au wawili mwenye tabia chafu, hawa watu tunao hata kitaifa.
So bana, msikilize hapa jamaa akiweza kujitetea.
Taifa lina sheria kwamba ukiiba utafungwa, ukibaka utafungwa. Watu hawaibi kila siku, watu hawabaki, na taifa linawakamata linafunga. Kwa hiyo hatuwezi kulilalamikia taifa la Tanzania kwamba halina maadili, linaruhusu wahalifu waishi ndani. Hivyo hivyo na shule. Shule yenyewe inapokea mwanafunzi, inampokea katika interview na ufaulu wake, tabia zake za ndani. Shule haina uwezo wa kuimulika na kuiona. Na hata matroni, hata nani, mtoto mwenye tabia mbaya, wote mlioenda shule mnajua tabia mbaya inafanyika, hata mwalimu ajui, hata simu inavyoingizwa. Tunaona hata magereza, tunaona shule nyingi zimekamata simu na watoto walikaguliwa pale mlangoni wakati wanaingia shule. Sasa sio zuri, tulikemee, lakini pia tuwahurumie wenzetu hawa. Ni biashara, ni taasisi. Unapozidi kusambaza ubaya kwa kuishambulia shule, unamuulia biashara ambayo biashara inatoa huduma kwa watoto wetu na wajukuu wetu. Mimi sitetei hawa watoto, watafutwe, washughulikiwe kama wao. Sheria za mtandao si nazo zipo kwa watu wanaoeneza video mbaya, wakamatwe popote walipo, na hata wazazi wao wasihusishwe. Wazazi wao hawajui hili. Saa ingine mzazi anampa mtoto pocket money akijua mwanangu aishi mazuri, maisha mazuri kama nilionayo mimi, asiende akateseka. Yeye ananunulia masimu na kuja kufanya mavideo mabaya. Sitetei, lakini nasema si sahihi kuishambulia shule.
So huyo boy yeye alikuwa na mahusiano na mwenzake shuleni hapo. Sasa kwenye mahusiano yao inaonekana kama walikuwa na mkanganyiko hivi. So boy akawa amemwadmire another girl, akawa na approach another girl wa Feza schools. So kwenye kumapproach demu mwingine wa Feza, kuna demu wa hapo Baobab ambaye ndo alikuwa date na huyo Mudox, akagundua kuhusu issue. So kuhusu kugundua kuhusu issue, ile mradi kumharibia boy kwa huyo demu anayemtongoza wa Feza, demu aliamua kwenda kumuonyesha baadhi ya video zake yeye na boy, au baadhi ya video za boy zilizokuwa na yeye za utupu na nini, kama kumfanya yule demu yani asiwe na ile hata kutaka kuendelea kudate na huyo boy wa hapo Baobab ambaye ndo alikuwa boy wake yeye akitembea naye. So kilichofuata ni kwamba yule baada ya yule pale boy kuharibiwa kwa yule demu kule wa Feza ikamuuma. So kama kumuuma, kilichotokea ni hivi: boy na yule demu kipindi na date, kulikuwa na baadhi ya video za huyo demu na marafiki zake, video za demu mwenyewe akiwa na boy wake, na baadhi ya video walizokuwa wakizifanya dom, wengine walivyokuwa wakitoroka outside of school, wengine walikuwa wakiruka ukuta, wengine walizokuwa wakizifanya wakifika home likizo. And hizo video zilizovuja it almost zinaonekana kama ni za form 6 waliomaliza this year, ambao sasa hivi wako chuo mwaka wa kwanza wameingia mwezi wa 11, na wengine ni ambao kwa sasa wako shule bado, na kuna baadhi ya wengine wa O level japokuwa hawajapata uhakika zaidi wa wanafunzi wa O level ambao kuna video zao, lakini wanasema kwamba kuna video zao. So boy kwa sababu demu wake alikuwa na yani kama ile connection ya boy na girl mtu wapenzi, kwa hiyo anapenda baadhi ya taarifa, wanaambizana hivi na hivi, oh shoga yangu kanitumia video hii imefanyika hivi, ama wengine walikuwa wanatumia video mabwana zao viewers, sijui boy alikuwa anatumia hivyo, ndio hivyo kwa inafanyika. Kwa hiyo boy akaahidi kama kufanya kisasi. Kwa hiyo kisasi alichoamua kukifanya ndo akaamua Achilia ama kuzisambaza video zote alizokuwa yeye na mpenzi wake. Na yeye na mpenzi wake kuna video moja tu akiwa anafanya mapenzi, alafu na nyingine ni picha tu wakiwa wamechukua mirror selfie ambayo inamuonyesha boy yeye na demu wake, lakini hivyo. Kwa hiyo akaamua kuzisambaza video zote kwa sababu yule demu kamharibia. Kwa hiyo kama kuwafanyia kisasi, kwa sababu demu alienda mashoga zake kumharibia kwa yule demu wa fedha. Kwa hiyo kisasi ndio kimezua mambo yote hayo. Wanafunzi wameaibishana, wameamua kudhalilishana mitandaoni, video zinazidi kusambaa, zinasambaa kwa kasi sana. I think this year 2024 inakuwa yani inafungwa kibabe, cause huyu Mudox amejua kufanya yani mambo ya kiwaki sana, akajua kumdhalilisha mwenzie na yani haja fucking care hata kujidhalilisha yeye mwenyewe, cause yeye mwenyewe kuna baadhi ya video zake zipo na picha zake za utupu zipo kwenye video zimejaa tele. Ndio maana akaamua kuzi speed up. And issue nzima ya Baobab inahusu A level na baadhi ya O level na form 6 waliokuwepo sasa hivi na form 6 waliomaliza. So uhakika zaidi ya kwamba walikuwepo sijui nini, yani mchanganyo wa video za waliokuwepo na ambao hawapo sijui. Boy inaonekana labda maybe kashamaliza, that's why ya kuhofia chochote kuhusu shule wala kuhofia chochote kuhusu yeye, ndio maana akaamua kuzi speed up.